Yes, ni mara baada ya ushindi wa Young Africa wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Jemedari Said amesema mabao mawili ya kipindi cha pili kutoka kwa Walid Mzize na Aziz Ki yametosha kukata ngebe za Azam FC baada ya kukubali kipigo cha mabao mawili. Ikiwa na Feisal Salum Feitoto, Azam imeshindwa kuonesha tofauti yoyote na ile iliyokubali bao 1-0 kwenye fainali ya FA Cup. Ikiwa bila na Feitoto, Azam ilitegemewa kuwa ya tofauti baada ya usajili uliostua wa Feitoto aliyetoka Yanga pamoja na nyota wengine wa kimataifa, lakini imeonekana kama vile shida haijajulikana. Imeshindwa kuonyesha lolote jipya na tofauti kati ya Azam ya Kally Ongala na hii ya Msenegali Youssouph Dabo. Badala yake Young Africa ya Gamondi imeonyesha uhai kipindi cha pili baada ya kuingia Aziz Ki na Mzize, huku Azam wakionekana kukata upepo. Azam wametoka Tunisia walikokuwa kwenye maandalizi, wakati Young Africa maandalizi yao yamefanyika hapa hapa Dar es Salaam AVIC Town. Mlinzi wa pembeni wa kulia wa Young Africa Yao Yao ameonekana kuwa kivutio kwa mashabiki wa timu hiyo kiasi cha kusahau huduma za Juma Shabani. Kwa ujumla mchezo haukuwa wa kuvutia kwa kuwa ulikuwa na mateke mengi. Kwa ujumla mchezo haukuwa wa kuvutia kwa kuwa ulikuwa na mateke mengi na magumu kuliko maarifa na kuacha boli itembee, huku Young Africa warau wakionekana kupasiana baadhi ya nyakati kuliko Azam. Ni Jemedari Saidi mara baada ya ushindi wa Young Africa ambao umewapeleka fainali ya Ngao ya Jamii wakiichapa Azam bao 2-0, akikiri na kusema kwamba Azam ya msimu uliopita ambayo ilikuwa haina Feitoto haina tofauti na Azam ambayo wamefanya usajili mkubwa na kufanya maandalizi Tunisia, huku Young Africa wao wakibaki Dar es Salaam AVIC Town na kufanya makubwa kwenye mchezo wa leo wa nusu fainali ya kwenda kucheza Ngao ya Jamii. Young Africa wanastahili kongole, anawapongeza na ubora ambao wameonyesha wabeki furubeki wa Young Africa Yao Yao Attohoula ambaye amesajiliwa katika dirisha kubwa hili la usajili. Amekuwa kivutio na kuzima ndoto za wapenzi wanachama washabiki wa klabu ya Young Africa kuendelea kumfikiria Juma Shabani. Nini maoni yako? Asante na bye bye.